Sisi tuanze kwa kuwashukuru kwa sababu uongozi unajua nao ni kujali wale unaoongoza. Umetujulisha sisi katika halmashauri tukiwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri na mkurugenzi wetu. Baada ya kikao chetu kukaa, tuliona kwamba tuna kila sababu ya kuja kutembelea maeneo haya tuyaone, japo kwamba tukutembelea maeneo yote, lakini kwa hizi nyumba chache tulizotembelea ni kama tuseme uwakilishi wa maeneo makubwa.
Ndio.
Sisi kwa upande wetu kama halmashauri tumeona yako mambo ambayo tutakwenda kushauriana na mkurugenzi na mwenyekiti ili kuona ndani ya halmashauri tunayabebaje. Lakini pia yako mambo ambayo yako tutasema yako juu ya halmashauri, yale ambayo ya kupeleka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini pia ofisi ya waziri mkuu maafa, ili kuona pia nao kwa serikali kwa ukubwa wake wanatusaidiaje katika kukabiliana na hali. Lakini binafsi yangu na wenzangu tumeyaona haya, na kwa kweli inatisha na kusikitisha sana, sababu si jambo ambalo sisi kama viongozi tungewishi litokee. Sisi viongozi tunataka tuje huku tukabiliane na zile changamoto za kawaida za miundombinu, maisha ya ubora wa maisha ya watu, unasaidiaje elimu, unasaidiaje afya. Lakini kuja kuona hali kama hizi ambazo zinatokea kwa kweli kwetu sisi kidogo zinasikitisha, lakini zinatupa nafasi nyingine ya kuona kwamba uongozi ni wito, na wito wenyewe maana yake ndio huu ambao tumefanya. Kwa hiyo mimi nikushukuru wewe, lakini pia niwashukuru sana wananchi wote kwa kuja kuwa pamoja na sisi katika eneo hili. Na kila msingi kama nilivyoeleza mwanzo ni kuja kuona hii hali halisi, ili sasa tukirudi ofisini tukijipanga tunajua tunachokipanga kitu gani na tunakwenda kutekeleza kipi. Kwa hiyo nikushukuru sana.
Kama Mheshimiwa Mbunge alivyozungumza, sisi tumekuja kwa haraka ili kuweza kuwapa pole kwanza, kuwapa matumaini ili kwamba na ninyi muweze kuamini na kugundua kwamba hapa hii ni changamoto tunaipitia. Na kuna wakati tuliwahi kuwa na raha sana, lakini hii na yenyewe ni hatua nyingine imefika. Isiwe ni sababu ya kukata tamaa ya maisha. Kwa hiyo tuwape moyo kwanza kwa hilo na kuwapeni pole. Sisi kama uongozi tuendelee kukaa karibu na wahanga na kuwapa matumaini ya maisha pia.
Hapo ukaja upepo mkali na mvua, ikaezua mabati juu. Baada ya hapo kuezua mabati ilibidi tutoke nje tukakimbilia kwa wenzetu hapo. Tu nyumba ina vyumba vitatu. Vimeharibika vingi tu. Kuna vitanda vimevunjika, kuna meza vimelaliwa humo ndani na ukuta. Naona vyombo ya nani ya vigae yale yamevunjika vunjika. Tulikuwa watatu ndani, mmoja alikuwa hayupo, mmoja alitoka.